Ukitaka kusema kwaheri tutaonana baadaye, utasema ila liqa qariban, ila liqa qariban, ila liqa qariban, ila liqa qariban, ila liqa qariban. Turudie, ila liqa qariban, tutaonana very soon, tutaonana baada ya muda fulani, baada ya kitambo. Ila liqa qariban. Ukitaka kusema tutaonana baada ya muda mfupi, basi ndio hivyo, au baada ya muda kitambo, utasema ila liqa qariban, ila liqa qariban, ila liqa qariban. Au unaweza ukasema ila liqa basi, ila liqa qariban, hapo ni kwa heri. Au ukasema maa salama, maa salama, namna ya kusema kwa heri, maa salama, maa salama, hiyo ni kwa heri. Maa salama, maa salama inatumika. Ila liqa ni neno ambalo linamaanisha kwa heri au tutaonana, tutaonana, ila liqa, tutaonana soon, see you soon, ila liqa, ila liqa. Ukienda sehemu nyingi sana za nchi za Kiarabu, pale kituo kimoja cha metro, kituo kimoja cha treni au kituo kimoja cha basi mpaka kingine, basi wameandika maneno hayo, ila liqa, tutaonana soon, hasa kwenye vituo vya treni zile za umeme zinazotembelea kwenye matanel chini huko. Ila liqa basi ni neno ambalo linatumika sana kwa Waarabu. Ila liqa kariban, ila liqa kariban, tutaonana punde. Ila liqa kariban. Narudia maneno haya mara nyingi ili likae kichwani na ulisikie vizuri. Ila liqa kariban, ila liqa kariban, ila liqa kariban. Subscribe, share, comment.